Matumizi ya mawasiliano kwa njia ya simu yamekuwa na msaada tosha, ingawa baadhi ya watu hutumia chombo hicho kusema uongo, jambo ambalo linatazamwa na viongozi wa dini kuwa linakiuka maadili na kuleta athari kwa jamii. Mwandishi wetu Khalid Gangana na taarifa zaidi.
Mimi niko hapa, niko nakaribia Magomeni, wakati mtu kwenye basi bado hata hajatoka mahali alipo, hata stendi hajatoka. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Uongo katika jamii, desturi nyingine iliyo nje ya maadili inayoendelea kuishi. Matokeo ya maendeleo ya TEHAMA hususan katika sekta ya mawasiliano, matumizi ya simu yanatajwa kuchochea vitendo vya uongo.
Nikamwambia bana, nipo Mwenge hapa nakuja. Kumbe bado kwa Manzese sijatoka. Kwa hiyo anaweza akajua kabisa huyu mtu anashuka muda sio mrefu, lakini mimi hata kutoka sijatoka. Nishadanganya mara kibao.
Aliwahi kunidanganya mtu, kampigia simu ananiambia bwana nipo Kariakoo, na tulikuwa na ahadi naye, lakini yule mtu hajaja.
Lakini kwa nini watu hudanganya?
Katika kazi zetu hizi za mabodaboda, kwamba abiria kwamba permanent kwamba anakupigia simu na muda wote tayari umeshapakia abiria, labda unampeleka sehemu Magomeni, sawa, kwamba ule mtu endapo ushampakia unampeleka, unashangaa na kupigia simu, bwana uko wapi? Mradi yule umdanganye, mradi ajipe imani kwamba unaenda kumchukua, inabidi umdanganye.
Aweza mtu unamdai. Ona aliza Jumapili akuletea hela yako, alafu unakuta mazima ya kuletea hela yako, mnazungushana.
Maneno kama dakika sifuri, dakika moja tu, nafika sasa hivi hutumika sana na wanaosema uongo kwa njia ya simu. Viongozi wa dini wanasema kusema uongo au kudanganya sio vizuri na vitendo hivyo vina madhara makubwa kwa jamii.
Ni kitu cha haramu na ni kitu kibaya sana. Na ukitaka kujua madhara ya uongo na ubaya wa uongo na uharamu wa uongo, uongo unaleta madhara, uongo unaleta magomvi katika jamii, uongo unagombanisha kati ya mtu, kati ya kundi na kundi lingine.
Inapangwa na Mungu na kufika pia kunapangwa na Mungu. Hebu fikiria ile basi uliopanda limefika Mlandizi pale darajani Ruvu likapata ajali, abiria mkafa, labda hata ukapata ajali, na wewe uliyesema uongo kwanza katika waliokufa. Lakini watu walioko Dodoma wanapoona ile ajali wanasema hapana, ndugu yetu yuko Msamvu, katupigia simu mwenyewe kwamba yuko Msamvu, kwa hiyo ajali wale msifuatie.
Wataalamu wa mambo husema uongo huleta hasira pia, lakini hasira za uongo mara nyingi humalizwa kwa kuomba msamaha. Pengine hili linaweza kuwa sababu ya jamii kuendelea kudanganya. Khalid Gangana, TBC.